Mauaji hayo ya kutisha ambayo si ya kawaida kuwahi kutokea katika maisha ya kanisa Katoliki nchini yametokea usiku wa Februari 7 katika kanisa la Mtakatifu Bikira Maria Mama wa Neema, ambapo marehemu aliuawa kwa kutenganishwa kichwa na mwili, ambapo hata hivyo mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Gwakisa Kasongwa anasema kwamba mpaka sasa hakuna mtuhumiwa yeyote anayeshikiliwa kutokana na mauaji hayo.
Serikali inaomba wananchi wote kutoa ushirikiano ili tuweze kukamilisha uchunguzi, na niwahakikishie jeshi la polisi linaendelea na kazi yake na watuhumiwa wote walioko nje na wengine kama wako hapo wanatutazama, tutawakamata. Jeshi la polisi na serikali iko makini na tutahakikisha kwamba hatua kali zinachukuliwa, kwa sababu jambo lililotendeka halikubaliki na halijatupendeza, na serikali haiungi mkono matukio kama haya kufanyika katika wilaya yetu na mkoa wetu wa Njombe. Naomba nitoe shukrani kwa wote ambao mlitoa taarifa ya tukio hili tangia lilipotokea.
Akizungumza katika misa ya mazishi ya kiongozi huyo wa kanisa aliyeuawa ndani ya duka la vitabu vya imani katika kanisa hilo, Padre Jordan Mwajombe Dekanusi wa Makambako amewataka waumini kuwa watulivu wakati vyombo vya dola vikiendelea na uchunguzi.
Sisi tusali, sisi tuombe, tumuombe Mwenyezi Mungu amhurumie ndugu yetu.
Tatizo hili ni la mtu au watu fulani, na kwa sababu hiyo lisihusishwe na taratibu zetu za kanisa.
Kwa upande wake, baadhi ya wakazi na waombolezaji wa msiba huo kutoka mjini Makambako wamekuwa na haya ya kusema.
Tumehuzunika na limetutia, yani hatuna amani sana, kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea hatukutegemea.
Nasikitika, yani hajawahi tokea dunia nzima. Ajabu, ni ajabu. Na nimesimama mpaka kwenda shambani nikasema nije nihudhurie mazishi.
Wazee wanaishi kwa kunyanyasika sana, wanaishi kwa kudhaniwa wachawi, wanaishi kwa kudhaniwa nini, yani wanaishi kwa vitisho vya hali ya juu. Tunaomba polisi waingie mpaka vijijini, madefender sasa yaingie mpaka vijijini, kwa kuwa matukio haya sio yameshamili mijini tu, hata vijijini yapo.
Kutoka hapa mjini Makambako mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.